Swali la kujiuliza, kwa nini tunasamehe? Haleluya, haleluya. Kwanza kabisa tunasamehe ni kwa sababu kusamehe ni agizo la Mungu. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo 6:14 hadi 15 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Haleluya. Tusiposamehe na sisi hatutasamehewa. Haleluya. Samehe ili usamehewe. Haleluya. Amina. Sababu nyingine, kwa sababu Mungu mwenyewe alitusamehe sisi. Haleluya. Alitusamehe na alitupenda hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje kwetu kutukomboa. Ni kwa sababu alitupenda. Haleluya. Aliupenda ulimwengu. Haleluya. Hakuangalia tuko tuna dhambi, hakuangalia tuko na makabila gani, hakuangalia mweupe wala mweusi, wote alitupenda na akatupa msamaha wa dhambi. Haleluya. Haleluya. Amen. Petro wa kwanza 4 mstari wa 8 nasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi zetu. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mzambi, lakini Mungu ananistiri hivyo hivyo nilivyo. Haki ya Mungu. Mungu ananipenda hivyo hivyo nilivyo. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeangalia kwa nini tunasamehe. Haleluya. Kama tunasamehe, je, tunawezaje kusamehe? Haleluya. Tutaweza kusamehe kama tu tutakuwa na uvumilivu. Haleluya. Tumeona hapa wanaigizo wametupa jinsi ya kuvumilia. Utasoma Mathayo 18 mstari wa 23 hadi ule wa 30. Na unasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, Bwana akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua akisema, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwachia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Haleluya. Tunaona hapa tunaweza kusamehe tukiwa na uvumilivu. Haleluya. Lakini huyu mtumwa alikuwa anadaiwa na bwana wake, ambaye tuseme bosi ni mtu, bosi anakudai wewe na wewe unamdai mtu mwingine.
Bosi kakusamehe lile deni ambalo ulikuwa anakudai, amekuvumilia kwa muda mrefu na ni deni kubwa, lakini mwishowe akakusamehe. Lakini wewe kitu kidogo tu unachomdai mtu mwingine, unaenda unamshika, nilipe kitu changu, lakini wewe kile kikubwa kule umesamehewa. Haleluya! Utaweza kusamehe ukiwa na uvumilivu. Tuwe na uvumilivu jamani. Haleluya, amen. Lakini pia tunaweza kusamehe tukiwa na unyenyekevu. Haleluya. Najua utashangaa unasema nasamehe vipi? Yaani yeye anikosee, lakini mimi huyu huyu tena ninyenyekee, inakuwaje hapo? Utasoma Efeso 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Haleluya. Inasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika kifungo cha amani. Haleluya. Amina. Lakini pia tunaweza kusamehe kama tutaweza kuchukuliana kwa upendo. Haleluya. Amen. Wewe huwezi kumsamehe mtu kama huwezi kumchukulia vile jinsi alivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa maana kusamehe ni pamoja na kupendana. Haleluya. Hauwezi ukasema nimemsamehe mtu kama humpendi. Kwa mchakato wa kwanza kumsamehe mtu kunaanza pamoja na kumpenda. Utaanza kwanza kumpenda ndipo utamsamehe. Kama humpendi huwezi kumsamehe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tumeona kama tunaweza kusamehe. Kama tumeweza kusamehe, kuna umuhimu gani wa kusamehe? Au kuna umuhimu gani wa kuwa na msamaha? Haleluya. Kitu cha kwanza, ukiomba msamaha na wewe unasamehewa. Haleluya. Wewe mtu kakukosea ukamsamehe, na wewe ni rahisi ukiomba msamaha, umekosea, ni rahisi na wewe kusamehewa. Haleluya. Haleluya. Tusamehe ili tusamehewe wapendwa. Haleluya. Cha pili, utakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, kwa maana utakuwa hauna hatia yoyote moyoni. Haleluya. Nikisema utakuwa na ujasiri namaanisha nini? Umesamehe, hauna mizigo ile, hauna hasira, hauna chuki, hauna machungu yoyote moyoni. Hata Mungu ukimuomba naye anajua kweli mwanangu ananihitaji na anahitaji kitu kutoka kwangu. Haleluya. Kitu cha tatu, unapata ujasiri wa kukutana na uliyemsamehe. Haleluya. Unapata ujasiri wa kukutana na uliyemsamehe. Haleluya. Wewe ulimkosea, let's say ulimkosea mtu tangu 2001 huko, na ukaapa kwa Mungu kabisa, Mungu wangu usitomsamehe hata iweje, mpaka nife, simsamehe hata iwaje. Lakini ukimsamehe, ukikutana naye kama ni mpendwa, utamsalimia kabisa kwa bashasha, Bwana Yesu asifiwe, habari za siku mpendwa. Yaani utakuwa na ule ujasiri wa kumsamehe. Lakini kama uliweka ile chuki moyoni, uliweka yale machungu, ulihifadhi yale makosa aliyokutendea huko kipindi cha nyuma, hautokuwa na ujasiri wa kukutana naye. Ukimwona yule anakuja, unatafuta, yani unajaribu kutafuta hata njia ubadilishe. Unasema yule alinikosea, mama yangu aliyenizaa, siwezi kumsamehe huyu. Amina. Haya. Kitu cha nne, msamaha unaleta afya. Haleluya. Unapataje afya? Badala ya kujaza watu, vitu kwenye moyo wako, utajaza neno la Mungu. Haleluya. Unaachilia kabisa yale machungu, hasira, kila kitu ulichokipata mtu amekusababishia, amekukosea, ukiachilia unapata afya. Haleluya.
Yaani huwezi ukakaa na una msongo wa mawazo, huwezi ukapata depression, huwezi ukapata chochote kwa sababu umesamehe, umeachilia, moyo wako uko huru. Haleluya. Amen. Umuhimu wa tano, tunaona utakuwa na marafiki wengi. Haleluya. Amen. Kwa sababu tunasemaje kwa nini unakuwa na marafiki wengi? Let's say kwa sababu unavyokosewa sio mmoja anayekukosea, wengi wanakukosea. Huyu amekukosea na huyu amekukosea, yule kakukosea na yule kakukosea. Je, usipowasamehe hawa wote watakuwa ni rafiki zako? Hapana, wote watakuwa ni adui zako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona msamaha unaleta kuwa na marafiki wengi. Haleluya. Amen. Tumeona umuhimu wa msamaha, lakini pia kuna faida za msamaha au za kusamehe. Haleluya. Haleluya. Faida haziendi sana nyuma na haziendi tofauti sana na umuhimu. Faida ya kwanza tunapata, faida ya kwanza ni unasamehewa. Ukisamehe unasamehewa. Haleluya. Faida ya pili, maombi yako yanajibiwa. Haleluya. Ukisoma katika Marko 12:25, naye inasema kwa maana watakapofufuka katika wafu hawao. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Amen. Lakini pia faida ya tatu, Mungu atakupigania. Haleluya. Ukiwa na roho, ukiwa na moyo wa msamaha, Mungu atakupigania. Haleluya. Warumi 12 mstari wa 19 hadi 21. Naomba nisomee. Haleluya. Amen. Tumeona kwamba faida tunayoipata, Bwana atatupigania. Haleluya. Mtu amekukosea lakini unamlipa wema. Haleluya. Hatulipi ubaya kwa ubaya. Haleluya. Faida ya nne, unakuwa na amani ya moyo. Haleluya. Unakuwa na amani ya moyo binafsi na kwa jamii inayokuzunguka. Haleluya. Mfano nyumbani, kazini, hata kanisani unaposalia. Haleluya. Nasemaje unakuwa na amani ya moyo? Kama mtu alikukosea na ukaweza kuachilia, iwe kazini au nyumbani, utaishi kwa amani. Yaani hutokuwa na kinyongo na yule mtu. Haleluya. Haleluya. We mwenyewe binafsi utaona kwamba moyo wako ni mweupe kabisa, yani huna chochote ambacho unaweza ukawa tofauti na yule mtu. Haleluya. Lakini faida ya nne, utasamehe bila kuangalia idadi ya makosa. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo 18:21 mpaka 22. Haleluya. Tumeona utasamehe bila kuangalia idadi ya makosa. Yesu mwenyewe, Petro alienda akamuuliza, Bwana, ndugu yangu anikose hata mara ngapi ili niweze kumsamehe? Lakini akamwambia, msamaha, samehe hata 7 mara 70. Inamaanisha kwamba msamaha hauangalii mtu amekukosea mara ngapi. Hauangalii mtu amekukosea mara ngapi. Hata kama amekukosea mara 70, mara 100 kwa siku, inakupasa umsamehe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ukiangalia ukisema alinikosea asubuhi, ili hapana simsamehi, hiyo itakuwa sio sawa. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kusamehe bila kuangalia idadi ya makosa. Haleluya. Faida nyingine ya msamaha, kusamehe, utakuwa na upendo. Haleluya. Utakuwa na upendo. Haleluya. Kama umeweza kusamehe, umemsamehe aliyokukosea jana, leo na hata atakayekukosea kesho, utaweza kuwasamehe, utawapenda. Haleluya. Na kama hutowapenda huwezi kusamehe. Haleluya. Tumeangalia faida za msamaha, lakini pia kuna hasara. Hasara ni nyingi kuliko, yani ni nyingi kuliko. Haleluya. Hasara mojawapo tunayopata kwa kutokusamehe ni usiposamehe hautosamehewa. Haleluya. Hiyo pia ni hasara, kwa sababu wewe umeshindwa kusamehe. Hata wewe ukienda kupiga goti kuomba msamaha pia hautosamehewa. Mungu anakutaka utengeneze kwanza kule ambako umeacha yule iwe amekuomba msamaha au hajakuomba, wewe mwenyewe kutoka moyoni unatakiwa umsamehe. Haleluya. Haleluya. Hasara nyingine, maombi yako hayawezi kujibiwa. Haleluya. Mungu mwenyewe anakuangalia moyo wako, anaona umejaza machungu, una hasira, una visasi moyoni. Anawezaje kujibu maombi yako? Unaomba leo, unaona mbona mimi Mungu kama anijibu au anisikii? Kumbe Mungu anaangalia moyo wako, umejaza uchafu ndani ya moyo wako, umejaza hasira. Haleluya. Lakini pia hasara nyingine, unajichumia dhambi wewe mwenyewe. Haleluya. Unajichumia dhambi wewe mwenyewe katika moyo wako. Ukishindwa kusamehe, lazima utakuwa na maneno mengi sana. Inapelekea mpaka sometime wao, sidhani kama humu ndani itakuwepo, lakini kwa watu wa nje huko, mtu unakuta ana matusi, yani ameshindwa kumsamehe mtu, basi anakuwa na maneno yanamtoka mpaka unashangaa, unasema huyu so vizuri. Haleluya.
Hasara nyingine ya kutosamehe, magonjwa yatakuandama. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nasema magonjwa yatakuandama? Umeshindwa kusamehe. Lazima kile kitu si umekaa nacho moyoni, utabaki kinakupa stress, unakaa unawaza, utapata msongo wa mawazo, mwishowe mpaka nini? Utapata nini? Moyo. Unapata pressure ya moyo bure kwa kushikilia vitu vidogo vidogo, wakati ungesamea hayo yote yasingetokea. Haleluya. Hasara nyingine utakayoipata, utakuwa unatawaliwa na hasira. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa hasira hasira tu. Huyu kakusemesha hichi, kwa kuwa una mambo yako kichwani, una mambo yako umehifadhi moyoni. Huyu kakwambia hivi kwa uzuri tu, unamjibu vile unavyojisikia wewe, kwa sababu una hasira moyoni. Haleluya. Haleluya. Na tunaona hasira ni hasara. Haleluya. Tunasemaje hasira ni hasara? Kwa mfano nitatolea labda mfano kazini. Umemkosea bosi. Haleluya. Haleluya. Umemkosea wewe ndio umemkosea. Badala wewe ndio uombe msamaha, unataka tena bosi yeye ndio aje akunyenyekee. Unakuta mfano sisi kazini kwetu, ukikosea makosa yako yani kuwajibishwa kwako ni kwenye mshahara. Yaani umekosea hapa, jua mwisho wa mwezi hela yangu inakatwa. Yaani kusamea so, bosi wetu kutusamea sisi ni kwenye mshahara. Kule umekosea leo, yeye anahesabu tu makosa. Kosa moja 5,000, kosa la pili 5,000, kosa la tatu 5,000. Hivyo mpaka unakuja unamaliza mwezi, kama wewe ni mtu wa makosa, unajikuta kamshahara kote fyu kameishia huko, bosi amekata kote. Haleluya. Kwa hiyo unakuta umepata hasara. Haleluya. Hasara nyingine utajikinai wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Utajiona yani wewe sio kitu. Yani utajiona duniani hapa wewe kwani vipi? Yani dunia hii ndio imenielemea mimi peke yangu. Kwa sababu kila mtu kama umeshindwa kusamehe, kila unayemwona mbele yako utamwona ni adui yako. Haleluya. Wale waliokukosea ukimwona mbele yako utamwona ni adui. Haleluya. Na utajikinai mwenyewe, utaona mbona mimi sina rafiki, mimi yani siwezi kusogea mbele za watu nikakaa nikaongea. Haleluya. Kwa hiyo utajikinai, utajichoka wewe mwenyewe. Haleluya. Lakini hasara nyingine, utakonda sana. Mnacheka kwa sababu nasema utakonda sana. Kwa nini utakonda? Kwa nini utakonda? Kwa sababu wewe tayari hujasamehe, una lile dukuduku moyoni, umeshindwa kuachilia. Utashindwa kula, yani utashindwa kula kwa amani, utashindwa kufanya vile vitu ambavyo vinakupa wewe angalau ile afya ya mwili ili uweze kuishi vizuri. Lakini utakuwa, sisemi kwamba wembamba ndio kwamba hawasamei, hapana. Haleluya. Hasara hiyo ni hasara mojawapo. Unakonda, mawazo yamekutawala, umeshikilia, una mahasira, una machungu moyoni, utawezaje kunenepa na uko na vitu moyoni? Haleluya. Jifunze kuachilia kuanzia leo. Haleluya. Hasara mojawapo, utakosa marafiki. Haleluya. Kama tulivyoona kwenye faida kwamba utaongeza marafiki, kwenye hasara pia utakosa marafiki. Haleluya. Kwa sababu kama wewe umeshindwa kusamehe, huyu ni adui yako, yule ni adui yako, na yule ni adui yako. Let's say kanisa zima ni maadui zako, utakuwaje na rafiki hapa kanisani? Haleluya. Amen. Lakini hasara nyingine, watoto wa mtaani kuongezeka. Haleluya. Utashangaa kwa nini nakwambia watoto wa mtaani wanaongezeka. Haleluya. Kwenye mambo ya jamii huko nje, Unakuta malumbano aidha yametokea katika familia, baba na mama wamegombana na wana watoto katikati yao, watoto tena wengine wamejaliwa wana watoto 12. Baba na mama mmegombana, cha kusuluhisha mmeshindwa kusuluhisha, mmeshindwa kukaa chini mkasameheana. Aidha mmoja ndo alikosea, lakini huyo aliyokosea ameshindwa kushuka na kukubali makosa ili waweze kujenga na kuendelea na familia, naye anakuwa juu, wanashindwa kusuluhisha tatizo. Mwisho wa siku wanaachana, familia inasambaratika, watoto wanakaa wanaona mbona huduma hatupati, cha kufanya nini? Tuondoke twende Kariakoo tukaombe kule. Ndio maana unakuta unapita huko barabarani, dada naomba 500, dada naomba, watoto kibao, yani wengine unaona watu wazima. Chimbuko lilianzia mwanzoni, nyumbani familia zimegombana, migogoro ya kifamilia. Haleluya, haleluya, amen. Lakini pia tunafanyeje ili tusamehe? Kwanza kabisa, kuwa tayari kusamehe aliyekukosea kwa hali yako mwenyewe, yani kutoka moyoni mwako mwenyewe, bila hata kama yeye hajaja kukwambia Amos, naomba unisamehe nimekukosea. Anza wewe mwenyewe kabla yeye hajakufuata, yani anza kuachilia. Hata ni rahisi akija kukwambia naomba unisamehe, itakuwa ni rahisi kumsamehe. Haleluya. Kwa sababu watu wengine tunasemaje usamehe kwa hiari? Watu wengine wao wanakosea lakini hawajui kama wanakosea. Yaani kwa mtu mwingine anafanya kitu hapa, wewe umekwazika, lakini anaona safi tu, tutasomana mbele kwa mbele. Haleluya. Kitu kingine, ukishasamehe ondoa kabisa kisasi, hasira, yale makwazo yote ondoa kabisa katika moyo wako, ondoa kabisa, yani achia hivyo vitu kabisa. Haleluya. Nitatolea mfano kidogo kwa wenye ndoa, ingawa mimi sio mwanandoa. Wanandoa unakuta sana sana wanawake, wamama. Jamani wamama, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwanamke mume wake leo kamkosea labda toka 2002 huko na moja sijui, ana dayari yake kama hii hapa, mume kamkosea, peni iko wapi? Baba nani kanikosea tarehe 1 mwezi wa 2 mwaka fulani, baba fulani alifanya kitu fulani. Alafu pale wakikaa kwenye kiti sijui wamekaa sebleni, anakwambia usijali mume wangu, nimekusamehe. Kumbe ule msamaha hujatoka moyoni, yeye bado ameshikilia, kaweka kitu moyoni na amechukua na diary kaandika, anahifadhi makosa. Jichanganye, njoo ukosee tena mwaka mwingine. Si alisema amekusamehe? Mwaka mwingine unafuata umefanya mistake nyingine, umekosea. Hey. Yaani wewe ndio ulivyo. Wewe ndio ulivyo. Haiwezekani. Tarehe kadhaa na kadhaa na kadhaa, anarudia hapo, amechukua diary yake anafunua kama anafunua Biblia. Tarehe 5 ulinikosea, ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kitu ambacho sio sawa wapendwa. Tunaambiwa ukisamehe, samehe, achilia kabisa, yani sahau kama huyo mtu aliwahi kukukosea. Haleluya. Haleluya. Amen. Kitu cha pili, kitu cha tatu, kuwaombea wale wanaotukosea. Haleluya. Unawaombea wale wanaokukosea. Usiache, usiseme huyo ndo kawaida yake huyo, yani huyo makosa ndo pake hapo. Haleluya, muombee. Huwezi jua, labda sometimes wengine ni viloo vya mapepo vinawaandama. Haleluya. Mtu anakaloo, sema akawizi. Mtu akikuibia lazima ukwazike. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama hautomuombea huyo mwizi alokuibia, hatoweza yeye kujua kama amekosea, na wala hatomjua Mungu kwamba yani hatojua. Kuna wengine hawajui kama kuna kusamehe. Yaani anachojua anachokifanya yeye ni sawa. Yaani atakachofanya yeye ni sawa. Haleluya.
Lakini pia mwanadamu bila nguvu za Mungu hawezi kusamehe. Haleluya. Kuanzia leo muombe Mungu akupe hiyo nguvu ya kuweza kusamehe. Haleluya. Maana kusamehe sio kitu rahisi wapendwa, uongo. Kuna mwingine anakukosea leo unasema yaani wewe nikikusamehe mimi labda nife hapa. Nikikusamehe labda leo nizikwe hapa. Haleluya. Lakini Mungu anatutaka tuzike makaburi yote ya visasi, makaburi yote ya machungu yote tuweze wote tuvizike huko, tusiweze kuvishikilia na kukaa navyo moyoni. Haleluya. Lakini pia tusikate tamaa na kuanza kulaumu. Haleluya. Tusikate tamaa na kuanza kulaumu. Unaanza kumlaumu mtu, unaambia ni unaye. Kila siku yeye ndo anakosea. Kila siku yeye ndo anakosea. Kwa nini yeye? Kwa nini hivi? Huwezi jua yeye ni ana nini ndani yake. Haleluya. Kama hapo nilivyokuambia muombee. Huenda ni kapepo kana mtawala, wewe hujui, muombee. Haleluya. Na kwa kumalizia, msamaha uwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku wapendwa. Haleluya. Haleluya. Msamaha uwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Kwa sababu haya maisha tunayoishi sisi wapendwa, ndani, nje, tuanze na kanisani. Kama utaweza kumsamehe mwenzako mtakuwa vizuri, lakini kule nje je? Nyumbani kwetu tunakoishi, makazini kwetu, kila kona ambayo uko nje, mchungaji hatuoni wala nini. Inakuwaje uko nje? Unakuta mtu anakwambia mimi siongei na fulani huu mwaka wa tatu. Mimi unakaje na mimi uongei? Mimi yani siwezi kukaa bila kuongea kwa kweli. Siwezi. Sasa unakujaje unaniambia mimi huwezi kuongea na mimi? Yaani mtu anakwambia mimi siongei na huyu miaka 3 sasa hivi. Pale ndani ninapoishi kuna mama amemchukia mwenzake, hawaongei, no salamu, no yani nini. Ikija sijui kuna habari za kupeana taarifa, sijui labda leo zamu yako usafi. Hawezi kwenda kumwambia kwa sababu tayari hawaongei. Au kitu kimekuja kizuri mtu hawezi kumwambia kwa sababu tayari hawaongei. Sasa umekaa na chuki moyoni, umekaa na hasira moyoni, utawezaje kwenda kumfikishia habari mpendwa mwenzako? Umwambie kwamba jamani, leo kanisani kuna semina nzuri itafundishwa. Mpendwa, kesho mchungaji atasimama kutufundisha. Hautoweza kumsogelea kwa sababu tayari una chuki moyoni. Ndio maana tunasema msamaha uwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Iwe kazini, iwe nyumbani, yani popote pale ulipo, jifunze kusamehe. Haleluya. Kwa sababu ukisamehe ndio pona yako wewe. Haleluya. Amen.